Selemani Hashim Chitanda ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi wilayani Ruangwa. Amewataka wazazi kujitolea kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalumu ikiwa ni pamoja na wale wenye ulemavu wa akili kwa kuwasaidia mahitaji yao wanapokuwa mashuleni, huku katibu wa wazazi Timothy Sanga akiwataka wazazi na walezi kuacha kuwaficha watoto wenye ulemavu ili nao wapate fursa ya kupata elimu.
Lengo la kubwa kama hivi tumekuja hapa kutoa zawadi mbalimbali ikiwepo mchele, sabuni na vitu vingine vya kuwezesha hawa kuwa na mvuto. Wakisikia kwamba kitu fulani kimeletwa na wazazi, jumuiya ya wazazi wilaya ya Ruangwa, manake wazazi wengine watawachomoa wale ndugu zangu au wale watoto wangu ambao wamejificha, wataletwa hapa shuleni.
Nitoe wito kwa wazazi ambao wanazuia watoto wao au wanawaficha kwa sababu wanakuwa na mahitaji maalum. Hao wenye mahitaji maalum wakipata elimu sahihi ndio ambao wanakwenda kuliinua taifa hili, na tunaamini katika sera zetu za Chama cha Mapinduzi tunasema ni afya bora, elimu bora kwa maendeleo ya taifa hili. Hivyo tunaamini kwamba hawa watoto tukiwalea katika malezi mema, tukiwajali na kuwapa yale mahitaji yao, taifa hili litakwenda mbali. Ndio jukumu kubwa.
Mkuu wa kitengo cha elimu maalum shule ya msingi Namakonde, Mwalimu Janet Mwambe ameshukuru kwa msaada huo waliopokea kutoka kwa jumuiya ya wazazi hao na kusema kuwa hali hiyo inaongeza faraja kwa watoto na kuwafanya kuwa na mahudhurio mazuri ya kila siku, huku Nasma Mahamudu Sadiki ambaye ni mwanafunzi shuleni hapo akiomba wahisani kuzidi kujitokeza kuwasaidia.
Kwa msaada ambao wameuleta, natumaini watoto wetu watapata faraja sana, na pia hata mahudhurio yao ya shule yatakuwa ni hali ya juu kuliko kawaida. Pili, kwa msaada au kwa ugeni ambao wamekuja wageni wetu, natumaini watakuwa chachu kwa wanajamii wengine kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwatembelea watoto wao katika vituo vya watoto wenye ulemavu wa akili.
Tunashukuru vifaa hivi nasaidia na masomo yetu, tunaomba wafanye wengine wanaweza kusaidia.
Shule ya msingi Namakonde ni miongoni mwa shule zinazofundisha watoto wenye mahitaji maalumu ikiwa na jumla ya wanafunzi 29, ambapo kwa wilaya ya Ruangwa shule hizo zinatajwa kuwapo mbili zenye kutoa huduma hiyo. Mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.